Wote tafadhali, serikali tunalia kwa nyinyi.
Religious leaders in the Rift Valley region are calling on the government to ban the production of miraa and muguka to protect the youth. They argue that these substances have had detrimental effects on young people and believe their production should be halted. This appeal comes just days after nominated Senator Margaret Kamar proposed a nationwide ban on miraa production, saying muguka farms should be replaced with tea plantations.
Moyo unakufa, na tumefundishwa kama Waislamu ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinaua moyo ni mtu kulala sana, na miongoni mwa sababu ya mtu kulala sana ni ulaji wa miraa muda mrefu. Miongoni mwa vitu ambavyo inasababisha mtu moyo wake kufa ni kuonekana mwingi wa kusema sana, na wakati mtu anapokuwa anakula miraa huwa anazungumza maneno mengi sana, na hiyo katika dini tunafundishwa kwamba moyo unakufa. Na wakati mtu anapokuwa analala sana, inaonyesha memory yake pia inakwisha. Hii inaonekana wazi ya kwamba pamoja na wanafunzi, hii ni madhara kwao, kwa sababu wana nafasi nyingi ya kutumia memory yao kusoma.
Kuanzia hapo kwenda mpaka form 4 wamepotea. Na si mimi kazi yangu hasa saizi, baada ya kufikisha watoto form 4, tunaangalia kama wanaweza enda kusoma nje, na nafanya kazi na shirika moja ambalo kwamba inapeleka watu kusoma nje, lakini hawapo wanafunzi wengi wanaingia katika ulavi wa madawa ya kulevya including hii khat.
Upande wangu hii biashara nimefanya zaidi ya mwaka 10 na kitu, na imenisaidia kwa maisha yangu yote. Kama wataweza toa, mimi nitakuwa nimeingia kwa shimo, sitakuwa na uwezo, sitakuwa na kazi nyingine naweza fanya, kwa hii ndio kazi yenye nimezoea.
And if you didn't know, if you speak a lot and also sleep a lot, there's a high